Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaitwa Mwinjilisti Anthony Christopher Dunduguru toka kanisa la FPCT Mpogoloni Chato. Ninapenda kutumia nafasi hii kwa ajili ya kushukuru sana kutoa muda wako na nafasi yako kwa ajili ya kutazama lakini pia kusikiliza. Lakini kipekee sana mtu wa Chato na viunga vyake, ninapenda kutumia nafasi hii kukualika katika semina kubwa ya neno la Mungu itakayofanyika katika kanisa la FPCT Mpogoloni Chato linaloongozwa na mchungaji Clemence Kalisti, itakayoanza siku ya Jumatatu tarehe 29 mwezi wa 8, 9 mwezi wa 8 mpaka tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2023. Semina hiyo itakuwa inafanyika kuanzia kila siku ya Jumatatu saa 10 kamili jioni, na semina hiyo itaongozwa na mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Jackson. Nitamkaribisha baadaye kidogo aweze kuwasalimia. Lakini pia itaongozwa na waimbaji toka maeneo mbalimbali wakiwemo Winners Choir toka FPCT Mpogoloni, Glorious Choir toka FPCT Mpogoloni na Praise Team toka FPCT Mpogoloni. Wagonjwa wote na wenye shida mbalimbali wataombewa na kuponywa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kipekee sana ni kualike usiache. Tunaye mwinjilisti ameshafika, yuko tayari na yuko tayari kwa ajili ya kufanya huduma hiyo. Sasa napenda nimwalike angalau apate kukusalimia na usikose katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Mtumishi wa Mungu Michael, karibu sana.
Amen. Mtumishi ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe sana.
Amen. Amen. Amen.
Karibu sana kwenye semina, nikukaribishe na wewe pia.
Asante sana. Amen. Amen sana. Mimi nitakuwepo.
Amina, amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji wetu wa chaneli hii. Nipende kusema nikukaribishe katika semina hii ya moto sana ambayo itaongozwa na wainjilisti tukiwa pamoja na mchungaji wetu wa mahali hapa ambaye atakuwepo kutuongoza. Lakini nipende kukualika wewe ambaye una shida, unasumbuliwa na jambo lolote la kifamilia, la kimaisha, una magonjwa sugu, wewe karibia katika semina hii, utakutana na neno la Mungu ambalo litakusaidia na kukuvusha katika mambo yako magumu. Lakini pia utakutana na maombi na maombezi, tutakuombea, utakuwa salama na utapokea. Wewe ambaye familia imekuwa ngumu, imekushinda, watoto shule wanahangaika, magonjwa yamekuwa mengi kwenye familia, makazini hauwezi kupata vitu ambavyo unavitaka, shetani amekukandamiza kwa maisha yako, anakuharibia maisha, lakini neno la Mungu litakuhudumia na wainjilisti tutaomba juu yako, utapokea uponyaji na utakuwa mzima kwa kila jambo ambalo utakuwa unalihitaji kwa ajili ya Bwana. Sina mengi ya kusema. Ukitaka kuona zaidi nikukaribishe kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, itakuwa ni semina ya moto sana kwa ajili ya watu wa Mungu. Niwakaribishe wana Mpogoloni wote, wanachato wote, lakini pia na Watanzania wote ninawakaribisha. Tutakuwa live pamoja katika ibada hizi. Asante sana na mtumishi wa Mungu ubarikiwe sana.
Amen. Mimi Michael nipende nikushukuru sana kwa nafasi yako na muda wako.
Amen.
Na unafikaje sasa pale kanisa la FPCT Mpogoloni? Nikupe machache ili kufika pale kanisani kwa mkazi wa Chato, maeneo ya Muungano, Kitela, maeneo ya Kalema na viunga vyake. Kanisa liko katika eneo la Mpogoloni, mtaa wa Mji Mwema. Ili kufika pale unapanda kuelekea barabara iendayo Pogoroni. Ukifika pale unakata barabara ya vumbi iendayo Kasagara. Ukifika pale hatua chache upande wa juu utaliona mahali kanisa lilipo. Ni kanisa la The Free Pentecostal Church of Tanzania, FPCT Mpogoloni.
Amen. Amen.
Tunahubiri neno la Mungu ambalo halijagoshiwa.
Amen.
Hatuna mafuta, hatuna vitambaa, hatuna mbwembwe, tuna Yesu aliye hai.
Amen. Yes. Hallelujah.
Njoo uliyeteseka, njoo uliyehangaika, mtumishi wa Mungu tuko naye.
Amen. Hallelujah. Amen. Amen.
Tutaomba katika jina la Yesu na utapata tumaini jipya.
Amen. Sana.
Hakuna haja ya kujiua wala kujinyonga wala kujidhuru.
Amen. Hallelujah.
Njoo kwa Yesu, atakusaidia.
Yes.
Umehangaika, umezunguka kila mahali, yuko Yesu ambaye atakusaidia bure bila gharama.
Amen. Oh yes.
Mungu akubariki sana, karibu sana na usiache kufika.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Amen.